Asante sana ndugu journaliste. Unajua ya kwamba sisi wa administrator wa matarafa tulikuwa nommé le 18 novembre 2023 na rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tulianza kazi tarehe 21 ya mwezi wa kwanza wa mwaka wa 2300. Kukifanya hesabu kidogo hapa ni karibu mwaka na nusu, mwaka na miezi 9 njo masiku ambazo tulishakuwa kukichwa ya tarafani Fizi. Unajua Fizi ni tarafa moja ndani ya tarafa mnane yenye kufanya province yetu ya Sud Kivu. Fizi iko na 18 groupement, village 171, 171 village na sekta ine. Superficie ya tarafani Fizi ni 15,786 km carré. Densité ya raia wa Fizi ni 102 habitants par kilomètre carré. Population ni 1 612 484 personnes. Ni kusema ya kwamba ndani ya Fizi tuna makundi yenye kushika silaha ndani ya Fizi ziko 25. Kati ya hizi makundi 25 tuna kundi ine ya kikeni ni Red Tabara, CNRD, FDLR, FNL, Zaba Mpema. Fizi iko na mipaka kwenye kunord tuko na territoire ya Uvira, kusud tuko na territoire ya Kabambare na ya Tanganyika, à l'est tuko na lac Tanganyika yenye kutukabula na nchi jirani ya Burundi, na ouest tuko na territoire ya Mwenga na territoire ya Shabunda. Ndani ya tarafani Fizi tuko na tatizo tatu. Tatizo ya kwanza ni tatizo ya humanitaire. Tatizo ya humanitaire ni kusema ya kwamba wakati mvula ilinyesha kuna fasi kwenye watu walipoteza vitu vya kutosha. Mvula ikanyesha, budongo bukakata kijiji, bukateremuka bukafinika manyumba, watu wakakufa. Ni mu saa huku kwetu Yungu, Kazimia, Kiimino kwenye nilikuwa mimi mwenyewe kukilio ya watoto wa jamaa moya, watoto nane walikufa. Tuna watu wenye walitoka ku mtoni ya Mtambala wakati mtoni liala ika finika mashamba na kuharibisha mimea shambani, watu wakakimbia njaa. Ile yote ni tatizo kubwa sana, na ndio maana tunaomba kwa ndugu zetu wa OCHA wajue ya kwamba Fizi na matatizo, bajikaze bakuye kusaidia watu. Tunajua ya kwamba mashirika zenye kuja ndani ya tarafani Fizi abatamaliza makumu ya watoto wa Fizi, banakuya kusaidia wenye kupoteza na wenye kuwa mshida. Tatizo ya pili ni tatizo ya amani. Tuna tatizo ya amani. Ile tatizo ya amani ni kupitia sécurité ya kweli. Unajua ya kwamba kisi natoka kusema ndani ya tarafani Fizi tuna mavikundi zenye kushika silaha za kikeni ni za hapa kwetu nyumbani. Kuna wakati wanapikana, kuna wakati wanaleta vuruko, na wakati wanapikana raia iko obligée ya kutoka kukimbia, kuacha mbuzi, kuacha kondolo, kuacha nguruwe, kuacha mangombe, kukimbia na kuacha kila kitu nyuma pour que waponeshe mioyo yao na wende kufichama kwenye batapata kachakula. Kuna wakati wanarudia wanakuta vyote vilishaporewa, kuna wakati hawatarudia kwa sababu akifika batabaua. Ile yote ni tatizo kubwa sana na tunaomba government ya Congo ijikaze ya kuclarifier mzuri statut ya wazalendo ndani ya kati ya mavikundi ya wamaimai wazalendo pour que wakuwe encadré na nchi yetu ya Congo, serikali ya Congo, kwa kuepusha raia kumakumu na matatizo mbalimbali. Tatizo ya pili, ya tatu, ya mwisho ndani ya tarafani Fizi ni tatizo ya development. Development kwa kweli ndani ya Fizi hakuna barabara. Barabara ya RN5 iliharibika sana.
Ilishabakia mfereji. Mui kipwa ni kidogo, makari inapita, meza mingi zinaanguka anguka mchanga, na kuna wakati ya mvula kari ya kutoka Uvira kwenda Misisi, Lulenge, Kilembwe, Kasongo inafanya masiku za kutosha, miezi 2, mwezi, miezi 3, des fois zingine zinabakilia njiani kwa sababu barabara inaharibika sana. Utakuta kari ya mpya inakuya kursa ya kwanza inaanguka mmai wala inakufa. Ni tatizo kubwa sana. Tuliwahi kuandika vitambulisho, barua kwa viongozi wenye kuhusika na mambo ya ujenzi ya barabarani, walitujibia ya kwamba kile kitu kitakuwa sawa. Sasa mimi saa mkuu kiongozi wa tarafani Fizi, nilishafanya mwaka moja na nusu kukichwa ya tarafani Fizi. Nilipendelea zaidi nipana kwanza bilan yangu sa administrator wa tarafani Fizi. Bilan yangu ya kwanza ni plaidoyer ambayo tulifanya sisi viongozi ya kulomba ujenzi wa barabara ya RN5 yenye kupita ndani ya tarafani Fizi. Hii barabara inapita sekta ya Tanganyika, sekta ya Mtambala, sekta ya Nganja. Juu Lulenge ni barabara ya province ndio yenye pita ndani ya Lulenge. Lakini kwa leo nezi ilala na viatu kukitanda ya kwa pourquoi? Parce que barabara ya kutoka Uvira mpaka kwetu Fizi itatengenezewa mwaka kesho. Mwaka kesho ndio bananza kutengeneza barabara ya kwetu Fizi kwetu hapa Uvira na mpaka kwetu Fizi. Barabara ya Uvira mpaka Fizi batanza tengeneza yo mwaka kesho. Donc kwa mimi binafsi ni furaha kubwa sana kwa kuona ya kwamba mabarua zenyewe niliandikia Kinshasa, niliandikia Bukavu, nikalalamika kumarejo, nikaonesha viongozi ya kwamba Fizi ni tarafani kubwa. Fizi ndio kwenye rais wa nchi alichakuliwa na asilimia 80 ndani ya tarafani Fizi. Rais akumbuke Fizi kwa ile rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anakumbuka Fizi. Barabara ya kutoka Uvira mpaka Fizi batatengeneza yo mwaka kesho. Bilan yangu ya pili ni plaidoyer ambao nilimene ya kusema ya kwamba wa maadministrator wa matarafa 115 ya Kongo mzima wanatupwa. Tangia tulianza makazi hatuna mshahara, hatuna chochote, tuko entité déconcentrée, ni kusema entité yenye haiwezi kuwa na taxe hata moya. Tuna dépendre na gouvernement provincial na gouvernement national. Baadministrateur banateseka, kuna wakati habatumike mzuri kwa sababu habana carburant ya kutia moteur, habana papier, habana chochote. Il faut administrateur apike koti akuwa na kiatu kenye kilangara. Administrateur wakati wakeni wanafika kwake, wanakula, wanashiba, wanakunywa, wanajua kwamba tunakuwa mkuu kiongozi, tunakuwa Tshisekedi wa Fizi, tunakuwa Tshisekedi wa Uvira wala kwa Tshisekedi wa fasi ingine. Lakini malalamiko yangu mi sa rapporteur wa caucus ya ba administrateur ba Sud Kivu na porte parole adjoint wa ba administrateur ba Kongo mzima, niliwahi kupita ku maredio Okapi, maredio local na ma Top Congo kulalamika juu ya haki yetu. Kweli Mungu anasaidia kwa leo ba administrateur balipata matricule. Tunachunga processus ya bwana mkubwa Excellence ministre Lihau na ministre wa budget bwana mkubwa Aime Boji wa budget na ministre wa finance kwa kumaliza hii processus ya kupatia ba administrateur mishahara yao na maprime zenye kufuatana na kazi ambazo banatumikia nchi yetu ya Kongo. Leo naweza lala na viatu kukitanda kwa sababu plaidoyer yangu ilipata jibu. Bilan yangu ya tatu ni pacification ya tarafa la Fizi. Unajua kama tangia mwezi wa 5 katikati kulikuwa marumbano kubwa sana ndani ya tarafani Fizi kati ya Wabembe na Wafuliru. Kulikuwa déjà mabui na kunyua, kulikuwa mapréparatifs ya vita kubwa sana kati ya vikundi mbili, vikundi ya Biloze Bishambuke na CNPSC ya bwana Yakutumba Ngoma Nzito na bwana Yakutumba.
Bangepikana kwa kweli, Fizi ingetiririka damu kubwa sana, damu nyingi ingetiririka ndani ya tarafani Fizi, watu wengi wangepoteza maisha, wangekufa, na wadui wetu wenye kujulikana wangejiingiza muibi na kuanza kutumaliza moja kwa moja. Kupitia neema ya Mungu tulifanya nguvu ya kumaliza hii jambo. Nikapika makoti, nikaomba Mungu, nikakamata responsabilité zangu en tant que mkubwa wa tarafa. Tarehe 28 ya mwezi wa 5 tuliconvoquer Conseil de sécurité locale élargi, tukaita makabila zote zenye kuishi ndani ya tarafani Fizi, Wafuliru, Wabembe, Wanyindu, Wavira, Waluba, Wabuyu, Wareka, Wazoba, watu wote walifika ndani ya tarafani Fizi. Tukafanya kikao kubwa sana, tukabambia kwamba murudie nyumbani, nupreshe amani. Amani ndio amani. Fizi ni mji wa makimbilio, Fizi ni mji wa amani. Hatutaki kusikia kama kutakuwa vita kubwa sana, na kuna watu wenye walikuwa déjà wanaanza kufunga mizigo wanakimbia. Tarehe 4 ya mwezi wa 7 tuliita dialogue intercommunautaire de paix. Tuliita mavikundi zenye kusika sila, CNPSC ya Kutumba, AFBB ya Ngoma Nzito, na Asani balikuja na wengine balikuja. Tukafanya kikao kubwa sana, tuka associer kui mkutano wa député provinciaux ba Fizi na ba Uvira balifika. Tukafanya kikao, tukasema ya kwamba sisi tarafani Fizi tunapenda amani. Watu wakasema, ma groupes armés bakasema, tension ikashuka na watu wakafurahi sana, na kwa leo watu wanaishi kwa amani kupitia ima vikao. Kikao ya mwisho ilikuwa tarehe 29 ya mwezi wa 7, tunaita cohésion sociale et development, ilifanyika pa Baraka na magroupe armés tena na wanotable wa Fizi wenye kuishi Kinshasa, wanotable wa Uvira wenye kuishi Kinshasa. Tukafanya kikao kubwa sana magroupe armés, bakafanya déclaration ya kusema kama abawezi tena pikana, bana privilégier amani na kuunga mkono processus ya amani ya rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kwa kweli hivi vikao vitatu vyenye mimi administrateur wa tarafa la Fizi niliconvoquer juu ya kuleta amani ndani ya Fizi, kwa kweli bilisaidia Fizi, na kama hivi vikao amekifanyika kama leo Fizi kweli ni damu kwa damu na vita ya ukabila, ni vita yenye itabakia milele na milele. Je suis l'homme le plus heureux, na ndio maana nasema ya kwamba mashirika zenye kutumika ndani ya amani antuka wakuje Fizi wanicouronner kwa sababu nilifanya kazi ya mzuri sana. Ingekuwa ilivikao kwa kweli kama leo Fizi ni majifu, antuka bakuye banicouronner, banipe brevet, banipe médaille ya kulite na yenye nilituma amani kwa kweli ikuwe ndani ya Fizi. Bilan yangu ya ine ni kusema ya kwamba tulijidésengager na kuacha kuingiza mikono yetu mumambo ya bwami ndani tarafani Fizi. Wenzetu wenyewe walitawala mbele yetu, walikuwa wanakamata bwami ya Fizi sa biashara, anachuruza bwami, anaweza patia huyu décision kuwe chef de village, installation huyu akuwa chef de groupement, lakini sisi tulisema ya kwamba bwami ni bwami ya asili. Huku chef de village kama huko na PV ya désignation ya famille régnante, kama huko na PV ya installation signé par le chef de groupement, na kama huko na décision ya reconnaissance ya bwami yako ya administrateur wa tarafa la Fizi. Kama uko na hizi documents tatu, ujue ya kwamba kama weye uko chef de village wa kweli. Mais kama hauna ile vitambulisho tatu, hauko chef de village, uko bandia. Kama uko chef de groupement, il faut ukuwa na PV ya désignation ya famille régnante, ukuwa na PV ya installation signé par l'administrateur na chef de secteur wa ressort yako, na uko na arrêté national ya ministère ya intérieur ya reconnaissance ya pouvoir yako. Kama uko na hizi documents tatu, we njo mwami wa kweli. Na tunapana décision kwenye kuna fujo, kama kuku fasi kwenye mnakombania madaraka bwami ya asili, Tunabaoriente ku CCRCC, Commission Consultative de Résolution des Conflits Coutumiers. Aba njo wanatatua maneno, aba njo wanajua asili, batakwambia kwamba hii bwami haiko bwami yenu. Baba yako wakati huu mwami alikimbia, yeye njo alifanya ntelima, alibaki na hii bwami, lakini bwami ni aba njo benye bwami yabo. Donc wazee wenye kujua asili njo wanatatua mizozo kupitia hii shirika ya CCRCC. Na njo maana sisi tulisema ya kwamba hatuwezi ingia kutie mikono kutie mikuu yetu mu ya mwami Fizi. Bamwami ba Fizi bajangalie bo benyewe maneno yabo, bakata maneno yabo, bakishakata maneno yabo banakuya kwenye tuko sie kupitia chef de secteur mwenye atalombea chef de village d'acte de reconnaissance na chef de groupement installation. Na njo maana sisi tulisema bya bwami ndani ya Fizi abituhusu, hatuwezi churuza bwami ndani ya Fizi. Bwami ya asili ni bwami ya mafamille regnante. Bila yangu ya tano ni kupanda miti. Mnajua kama tarafani Fizi tarafani kubwa sana apres Shabunda, lakini kwa leo kuna wamabandia wenye kutoka Bukavu na vitambulisho, wenye kutoka Kinshasa na vitambulisho, bimoye binasinye na wanajeshi, bimoye na wafanya siasa ya kusema bakuye ndani ya tarafani Fizi bakate miti barebisha mazingira. Tulisema ya kwamba hatuwezi kubali. Nili instruire chef de service wa environnement ya kwamba mtu yoyote mwenye kukata miti kama unamshika antuka umulombe amende kubwa sana. Ile amende ingie mukese ya serikali, tuvimbishe mfuku ya serikali. Ile amende ni manière ya kudécourager au mabandia wenye kuya kukata miti wa kupata mambao, wenye kukata miti juu ya kufanya makala, wenye kukata miti juu ya kujenga manyumba, wenye kukata miti juu ya kutengeneza mamitumbu na vinginevyo. Tulisema ya kwamba hatuwezi kubali ili jambo juu mtu mwenye kukata mti na mtu mwenye kuua mtu bako sawasawa. Leo Fizi hakuna tena buyoka, hakuna tena biludu vya mpori, hakuna tena nyama ya pori, manyoka hakuna, mabidudu hakuna, mandeka hakuna, kwa sababu miti yote inakatiwa. Leo Fizi unaanza toka magharibi nje upata jasho kwa sababu upata kaheo kwa sababu mnyumba mnawaka moto. Lakini Fizi tulikuwa tunajulikana sababu Bukavu kama ni fasi ya baridi, ni fasi kwenye kuko baridi kweli kweli. Na kama wazungu walipenda Fizi, walipenda Fizi juu ya ile baridi. Lakini kwa leo tunaharibu mazingira, mazingira inachafuka. Leo jua ishakuwa makali, mvula hakuna tena kawaida. Tunaanza kuona mamvule inanyesha kiolela, na mvule kinyesha unasikia budongo fasi fulani bulikatika, buliingia mwingine, watu walikufa. Na pana mfano ya hapa Kiimino kwenye niliona mu epe ya École Primaire Catholique ya Elengecha, mvuli inyesha udongo ikakatika, budongo ikateremuka ikenda kuzika manyumba, watoto mnane wa mtu mmoja walikufa pale Kiimino. Nililala kukilio, niliona machozi ikanitoka, nikapanda mimi mwenyewe kwa masomo, nikakuta ya kwamba wakati mvuli ilinyesha miti yote ilikuwa karibu ya masomo ilikatiwa, na wakati mai ikatoka hakukuwa tena nguvu, hakukuwa tena mayani wala mizizi ya kuprotéger tena udongo, udongo ikabakia pekee na udongo ukateremuka, watu wakakufa, quartier mzima walipoteza maisha. Ni kusema miti njo maisha. Tukichunga mazingira mzuri, tutajiepusha kwa magonjwa mbalimbali. Tukichunga mazingira mzuri, tutakula chakula asili, hatutakonja magonjwa saa ya masukari. Kwa leo tulikuwa tunajua kama magonjwa ya kisukari ni magonjwa ya watajiri, na leo na mtoto mdogo anaanza kuonja, tunaanza kula vitu vyenyewe havina kichwa na miguu. Pourtant tuko na udongo ya mzuri ya Mungu yenye alitupatia Fizi, tunaweza panda mioko ya mwaka mzima, mioko inakomala mzuri sana, matomate, malenga ya asili. Lakini hii tabia yenyewe tushakamata sisi ya mashirika zinakuja zinapanda mbeku ya mioko ya miezi mitatu, miezi minne. Wa ndugu zangu, tukataa, tukataa, tukatae. Tukataa hii matabia ya mashirika zenye kutupatia mbeku ya mioko ya miezi minne. Ile mbeku wakati itakuja itaozisha udongo yetu, italeta njala. Lakini mioko ya mwaka mzima ulikuwa unafika kabisa, unapanda, unaona kabisa mioko inakamata shina moya ya mioko ni basia mzima na yala. Lakini leo tunaanza kula vitu vyenyewe vinatuletea magonjwa hapa na hapa. Watu wanavuka Bujumbura, wanaenda kwa matunzo, wanaenda Matanzania. Kwa nini? Tunakula chakula fake, chakula ma hybrid, chakula yenyewe iko na madawa ndani, maestoma, majabete, magonjwa mbalimbali. Je, tunakonja magonjwa ya macho ni nini? Na tunazeka mbio kwa sababu hatukula tena chakula ya asili. Lakini benye kutuma tukose chakula ya asili ni sisi wenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaharibu mazingira.
Na ndio maana tulikamata hatua ya kupanda miti kwanza pale tarafani Fizi kwa ofisini yetu ya tarafa, na ndio kwenye tushapanda miti isha kwa mwe metre, croissance ni ya mzuri sana. Kuna zingine zenye azikukamata mzuri, tutazirepiquer muhii mvule ya kwanza kwanza pour que pale tarafani Fizi kwanza kukwe kwanza forêt kabambi sana, na niko mu projet ya kucréer au moins des jardins botanique ya mzuri sana. Kuku fasi kwenye mtu anaweza enda magharibi unaikala fasi kwenye kuku maua ya harufu ya mzuri, maua yenye kukota bidudu, mapapillon, maabei na mandeke fulani fulani. Niko muile projet wa nduku pour que tuangalie koma pale kutarafani Fizi kukua forêt uko Sebele, huku natoka sijui kama wapi, banakwambia unaona ile miti ndio Fizi. En tout cas ile projet ni projet yenye iko kumie kuro yangu nita itumika kweli kweli. Na bila kumaliza, nitashukuru sana rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwenye kuleta muradi ya PDL 145 territoire, parce que hii muradi ndani ya Fizi sisi ni bakwanza matarafa kubénéficier ma ouvrage za kutosha. Fizi kwa leo ukifika kuku bâtiment administratif ya territoire ya mzuri sana ya Kiana, ingekuwa mwanamke kama hivi ni bibi wa mfalme, antuka ya mzuri sana ilijengwa, bashamaliza kila kitu, kuna baketu mameuble batatia mo juma kesho, na tunaanza kutumikia amo. Balijenga maécoles za mzuri sana, balijenga ma centre de santé za mzuri sana. Ni kusema kama Fizi kutakuwa mu deuxième palier mabarrage, ma marché moderne, manyumba ya jeshi, nyumba ya polisi, nyumba ya administrateur, kutakuwa bya kabambi, mabarabara, kutakuwa bitu kubwa sana vyenye vitajengwa Fizi, na Fizi ndio ya kwanza ma territoire ya Sud Kivu kubénéficier mamiradi ya kutosha mu projet ya 145 territoire. Tunashukuru rais wetu wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, tunasema bwana mkubwa, Mungu akubariki, uishi milele, amen.